Wasahalani msikilizaji wa RadioSAUTfm, ni matumaini yangu umeshinda ukiwa mzima na buheri wa afya kabisa, na pengine kama afya imeyumba, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema akurejeshee afya yako na uweze kurejelea katika hali yako ya kawaida. Karibu katika wasaa wa Sura Dunia Jioni, mwendo wa dakika 60 za kuangaza na kumulika sehemu ya habari na matukio muhimu yanayotikisa ulimwenguni kwa wakati huu. Machache kati ya mengi tuliyokuandalia katika wasaa huu. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amewasili mjini Jakarta nchini Indonesia kuanza ziara ya siku 12. Watakaopoteza mali zao kwa hitilafu ya umeme, serikali ya Tanzania imeweka wazi kufidiwa.
Wahanga wote ambao wanapata madhara yanayosababishwa na itilafu za kiumeme, utaratibu ni kwamba EWURA wanashughulikia kupitia taasisi zake.
Mataifa kadhaa yanayopatikana mashariki mwa bara la Afrika yamejipambanua kunufaika na ushirikiano uliopo kati ya mataifa hayo dhidi ya serikali ya China. Hayo ni machache kati ya mengi tutakayoyasikia katika wasaa huu. Mwenyeji wako naitwa Martin Nyoni. Kwa sehemu ya matangazo yetu kwa kutuandikia ujumbe wako mfupi kupitia nambari ya simu 0742 124021. Pia unaweza kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Katika Facebook andika Radio Saut 96.1 FM na katika YouTube, Instagram, Thread na X huko andika Saut Digital. Kwanza ni taarifa ya habari ndani ya Sura ya Dunia Jioni.
Msomaji wa taarifa hii ya habari ni mimi Joseph Gelvas. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewasili mjini Beijing nchini China kwa ajili ya kushiriki mkutano wa wakuu wa nchi na serikali wa Jukwaa la Ushirikiano kati ya China na Afrika. Rais Samia amewasili leo katika mji huo ambapo atakuwa na ziara ya kikazi kuanzia Septemba 2 hadi 6 mwaka huu, ikiwa ni pamoja na kushiriki jukwaa hilo. Wakati wa ziara hiyo, Rais Samia atakutana na mwenyeji wake Rais wa China Xi Jinping kwa mazungumzo yanayolenga kuimarisha uhusiano mzuri na wa kihistoria kati ya Tanzania na China ulioasisiwa miaka 60 iliyopita. Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU imefungua dirisha la udahili kwa awamu ya pili kwa wanafunzi wa shahada ya kwanza kwa mwaka wa masomo 2024-2025 unaoanzia leo Jumanne Septemba 3 hadi Septemba 21 mwaka huu. Kwa mujibu wa tangazo lililotolewa leo na katibu mtendaji wa TCU Profesa Charles Kihampa, hiyo ni fursa kwa waombaji ambao hawakuweza kupata maombi ya udahili au kuweza kutokana na sababu mbalimbali. Profesa Kihampa amesema waombaji 98,890 sawa na asilimia 79.6 ya waombaji waliomba udahili katika awamu ya kwanza wamepata udahili kwenye vyuo mbalimbali. Mteule wa nafasi ya mkurugenzi wa shirika la afya duniani WHO kanda ya Afrika Dr. Faustine Ndugulile amesema kuwa anatarajia kuanza kazi hiyo mwishoni mwa mwezi Februari au Machi 2025 baada ya kupewa miezi 6 ya kujipanga. Dr. Ndugulile amesema hayo leo bungeni jijini Dodoma wakati alipokaribishwa na naibu spika wa bunge la Tanzania Hassan Zungu kutoa shukrani zake kwa viongozi mbalimbali na wananchi. Amesema kuwa anakwenda kuwa kiongozi mkuu wa sekta ya afya katika nchi 47 barani Afrika, akihudumia wa Afrika bilioni 1.5. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amewataka wafugaji mkoani humo kuachana na ufugaji wa kienyeji wa mazoea na kufuga kisasa mifugo yao ili kukidhi mahitaji ya soko la nyama kimataifa. Mtanda ametoa wito huo alipotembelea kiwanda cha nyama cha Chombo Investment kilichopo wilayani Misungwi kujionea uzalishaji na uchakataji nyama unaofanywa na kiwanda hicho.
Amesema Tanzania ina zaidi ya ng'ombe milioni 40 na inashika nafasi ya pili kwa ufugaji ng'ombe ikitanguliwa na Ethiopia, lakini 5% tu ya mifugo hiyo ndiyo inafaa kwa uzalishaji wa nyama hiyo. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesema takribani watu 129 waliuawa walipokuwa wakijaribu kutoroka gereza katika gereza kuu la Makala katika mji mkuu wa Kinshasa. Katika taarifa yake iliyotumwa kwenye mtandao wa X awali Twitter mapema leo, waziri wa mambo ya ndani Shabani Lukoo amesema moto pia umezuka katika jengo la utawala la jela hiyo, bohari zake za chakula na hospitali. Hapo awali afisa wa magereza alisema hakuna mfungwa aliyefaulu kutoroka, akiongeza kwamba waliojaribu kutoroka waliuawa. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amewasili nchini Indonesia kuanza ziara katika nchi nne za kusini mashariki mwa bara la Asia. Katika ziara hiyo ya siku 12, Papa Francis atatembelea pia Papua New Guinea, Timor ya Mashariki na Singapore. Lengo la safari ya kiongozi huyo wa kanisa Katoliki ni kuhimiza sera za kuishi pamoja kwa amani kati ya watu wa dini zote. Indonesia inahesabika kuwa nchi yenye idadi kubwa ya Waislamu duniani wanaofikia milioni 240, wakati Timor Mashariki ndiyo yenye idadi kubwa ya Wakristo katika nchi ambazo Papa Francis atazitembelea. Misri imewasilisha malalamiko kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa UNSC ikishutumu Ethiopia kwa kutishia udhibiti wa kikanda kwa hatua za upande mmoja kuhusu mradi wa bwawa la Gredi Ethiopia Renaissance GERD kwenye mto wa Naili. Kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Misri, hatua hiyo imekuja kujibu kauli ya hivi karibuni ya Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed, ambaye alitangaza awamu ya 5 ya kujaza bwawa hilo bila kushauriana na mataifa yanayonufaika ama na mto huo. Mwisho wa taarifa ya habari ndani ya Sura Dunia Jioni. Mimi ni Joseph Gelvas.
Na msikilizaji, kama unajiunga nasi, karibu sana popote pale ulipo jioni hii kupata uchambuzi wa kina wa habari na matukio kutoka pembe mbalimbali za ulimwengu. Miongoni mwa yale ambayo utapata nafasi ya kusikia kwa mapana jioni hii.
Wahanga wote ambao wanapata madhara yanayosababishwa na itilafu za kiumeme, utaratibu ni kwamba EWURA wanashughulikia kupitia taasisi zake.
Msikilizaji, ni kusii tu uwe karibu nasi ambapo unaweza kuambaza katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii upate simulizi za taarifa hizi na nyinginezo utakazozisikia kwa kina zaidi. Waswahili unena ada ya waja ni kunena, muungwana ni vitendo. Tuanze uchambuzi wa taarifa zetu jioni hii. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis mapema hii leo amewasili mjini Jakarta nchini Indonesia, ikiwa ni sehemu ya ziara ya siku 12 atayoifanya katika baadhi ya mataifa ya Asia, huku ziara hiyo ya kitume ikiwa ni ya 45 nje ya nchi. Ziara ya Papa katika taifa hilo lenye idadi kubwa ya Waislamu na Wakristo wachache imelenga kuimarisha mahusiano mazuri ya kidini, ikiwa ni pamoja na kufanya uteuzi wa viongozi kadhaa wa Kikatoliki nchini humo. Mwanahabari wetu Joseph Gervasi anasimulia kwa mapana zaidi.
Indonesia, taifa lenye Waislamu wengi zaidi duniani na yenye visiwa vingi vinavyokaribia 17,000, pia ni taifa lenye makabila mengi, lugha na tamaduni tofauti. Ziara hii ya Papa ya kitume kusini mashariki mwa Asia ni ziara ambayo Papa Francis amekuwa akiitarajia hapo kabla. Kwa kuzingatia kwamba Indonesia inaonekana kama mfano wa taifa lenye uvumilivu na utulivu wa kuishi pamoja miongoni mwa watu wenye imani tofauti na tamaduni tofauti, Papa Francis aliandika barua kwa Fratelli Tutti nchini humo ya kuhamasisha undugu wa kibinadamu na kutaarifu juu ya mazungumzo ya kidini na viongozi wa dini nyingine. Idadi ya Wakatoliki nchini humo ni 3% kati ya watu milioni 280 nchini humo. Papa atakaa siku tatu mjini Jakarta nchini humo ambako atafanya mkutano wa kidini katika msikiti wa Istiqlal na atasherehekea misa kwa ajili ya Wakatoliki nchini humo. Mbali na kusherehekea kwa pamoja na Wakatoliki milioni 2 wa Indonesia, Papa pia ataonyesha ukaribu na ukarimu wake kwa wale wanaosumbuliwa na majanga ya asili, siasa kwa kiasi kikubwa yaliyosababishwa na mgogoro wa hali ya hewa Na umasikini. Hata hivyo, Papa Francis ametoa wito wa kulisaidia taifa hilo la kisiwa cha Pacific baada ya kukumbwa na tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa kipimo cha 6.9 kwa kipimo cha Richter lililotokea Machi 25 mwaka 2024. Katika mji mkuu wa nchi hiyo wa Port Moresby, Papa atawatembelea watoto wenye hali ngumu kimaisha, ambapo pia atatembelea kituo cha Kalan katika shule ya sekondari ya ufundi ya Caritas. Katika ziara yake miongoni mwa mataifa ya Asia, Papa anatembea na kauli mbiu isemayo imani iwe na utamaduni wako, na anatarajiwa kuadhimisha misa katika taifa hilo, kufanya ziara maalumu kwa watoto wenye ulemavu na kukutana na majesuits wenzake, na mwisho atatembelea taifa la kisiwa cha Singapore ambalo kwa kawaida huonekana kama kitovu cha biashara za kimataifa. Akiwa Singapore, Papa pia atakuwa na mkutano wa kidini na vijana katika chuo cha Kikatoliki cha Junior na atasherehekea misa huko. Ikumbukwe kuwa kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani aliyetembelea taifa hilo la Asia lenye Waislamu wengi zaidi duniani kwa mara ya mwisho alikuwa Papa Yohane Paul wa Pili mwaka 1989, wakati Timor Mashariki ilikuwa bado chini ya utawala wa Indonesia.
Tuipe kisogo taarifa hiyo na tuambaze taarifa nyingine. Mataifa kadhaa yanayopatikana mashariki mwa bara la Afrika yamejipambanua kunufaika na ushirikiano uliopo kati ya mataifa hayo dhidi ya taifa la China. Miongoni mwa mataifa hayo ni taifa la Tanzania, Kenya pamoja na Uganda, ambapo viongozi wakuu wa mataifa hayo wamesema watahakikisha wanaotumia fursa zilizopo katika kukuza mustakabali wa nchi zao kutokana na ushirikiano na Uchina. Taarifa kamili na mwanahabari wetu Den Samora.
Wakati viongozi wa bara la Afrika wakikusanyika mjini Beijing wiki hii kwa ajili ya mkutano wa kilele wa miaka mitatu kati ya China na Afrika, rais wa taifa hilo Xi Jinping anaweza kuwa na jambo la kujivunia. Takriban miaka 9 iliyopita, Rais Xi aliwaahidi wakuu wa nchi waliohudhuria kongamano la ushirikiano kati ya China na Afrika mjini Johannesburg kwamba China itatoa huduma ya televisheni ya kidijitali kwa zaidi ya vijiji 10,000. Hadi sasa vijiji takriban 9,600 vimepokea ahadi hiyo, ikiwa imebaki asilimia ndogo kukamilika. Jukumu la utekelezwaji wa ahadi hiyo kabambe iliyotangazwa wakati wa uhusiano mwema kati ya China na Afrika na kufadhiliwa na bajeti ya misaada ya China ilipewa StarTimes, kampuni ya kibinafsi ya China ambayo tayari inafanya kazi katika nchi kadhaa za Afrika. Miongoni mwa viongozi waliokita kambi kuhudhuria mkutano huo ni pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo tayari amewasili katika mji wa Beijing ambapo mkutano huo utafanyika hadi Septemba 6 mwaka huu. Akiwa Beijing, Rais Samia atakutana na Rais wa Zambia Hakainde Hichilema, wakiwa na mwenyeji wao Rais wa China Xi Jinping. Kwa pamoja watatia saini hati za makubaliano ya ukarabati na uboreshwaji wa reli ya pamoja ya Tazara, reli inayotajwa kama kiungo muhimu kwa mataifa hayo mawili dhidi ya Uchina. Taifa lingine la Afrika Mashariki linalotajwa kunufaika na mkutano huo ni pamoja na taifa la Kenya, ambapo rais wa taifa hilo Daktari William Samoei Ruto amesema kuwa uhusiano baina ya Kenya na China ni imara na umewanufaisha raia wengi wa taifa hilo. Aidha, Rais Ruto amesema Rais wa China amekubali bidhaa za kilimo kutoka nchini Kenya kuingia katika soko la China, hatua ambayo inatajwa kuchochea sekta ya kilimo katika taifa hilo. Mbali na mataifa ya Afrika Mashariki kuonekana kupata fursa katika mkutano huo, taifa la Afrika Kusini chini ya Rais Cyril Ramaphosa zimekubaliana kuwa na ushirikiano wa kibiashara utakaonufaisha pande zote mbili. Rais Ramaphosa na Xi Jinping walikutana siku ya hapo jana kando ya mkutano wa taifa hilo la bara la Asia na mataifa ya Afrika. Taifa la Uchina limesema limenuia kuisaidia Afrika katikati ya misukosuko ya ulimwengu.
Ndani ya mipaka, nje ya mipaka, kote jicho letu limeenea kuhakikisha linakata kiu yako ya habari. Sikiliza simuliza habari, mijadala na mahojiano ya kina katika furushi lako la Sura ya Dunia Jioni. Sura ya Dunia Jioni ni ukanda ulioshehena habari.
So dakta msikilizaji, tungali tunamulika na kuangaza sehemu ya habari na matukio mbalimbali yanayotikisa ulimwenguni kwa wakati huu. Nikukumbushe 0742124021, niandikie ujumbe wako mfupi, nitakuja kupitia hapa katika yale ambayo utakuwa umeshiriki nami katika wasaa huu. Tusonge mbele kumulika na kuangaza sehemu ya taarifa nyingine ambazo tumepata nafasi ya kukuandalia. Rais wa Urusi Vladimir Putin Amewasili nchini Mongolia kwa ajili ya mwaliko kutoka kwa rais wa nchi hiyo katika mji mkuu wa nchi hiyo, ambapo makazi ya mashirika yote makuu ya serikali ya Mongolia yanapatikana. Putin yuko katika ziara yake rasmi ya kwanza nchini Mongolia katika kipindi cha miaka 5, ziara ambayo ilianza kufanyika hapo jana. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Praise God Mgumba.
Rais wa Mongolia Ukhnaagiin Khurelsukh alimwalika Rais wa Urusi Vladimir Putin kutembelea nchi hiyo wakati wa mazungumzo yao mjini Beijing Oktoba mwaka 2023, huku ziara ya mwisho ya rais wa Urusi nchini Mongolia ilifanyika mwaka wa 2019. Nchi ya Mongolia imekuwa nchi rafiki na mshirika wa Urusi kwa miongo kadhaa na zimedumisha uhusiano wa karibu wa kirafiki, na leo mahusiano haya yanaendelea kwa mafanikio, Rais Putin alisema katika mkutano wa spika wa bunge la Mongolia. Mongolia ni jamhuri ya bunge. Waziri mkuu ambaye anaongoza serikali anashikilia mamlaka kuu nchini, ikiwa baraza la mawaziri limeundwa na chama kilichoshinda tangu mwaka 2016 cha watu wa Mongolia MPP. MPP ilipoteza mamlaka kwa muda mfupi mara chache tu katika historia ya hivi karibuni mwaka 1996, 2004, 2012. MPP ni mrithi kwa Chama cha Mapinduzi cha Watu wa Kimongolia MPRP kilichoundwa na mwanzilishi wa jimbo la kisasa la Kimongolia Sukhbaatar. MPRP ilikuwa madarakani katika Jamhuri ya Watu wa Mongolia chini ya mfumo wa chama kimoja kutoka mwaka 1921 na hadi mwisho wa MPR pamoja na mfumo wa ulimwengu wa ujamaa mnamo mwaka 1992. Rais wa Mongolia Khurelsukh amemshukuru Rais wa Urusi Putin kwa kuitembelea jamhuri hiyo baada ya mazungumzo ya viongozi hao huko Ulaanbaatar, ikiwa ni sehemu ya kusherehekea miaka 85 ya ushindi wa pamoja kwenye mto wa Goli wa Khalkhin, ikiwa ni utamaduni wao wa kuadhimisha tarehe hii muhimu ili kutoa heshima kwa wanajeshi waliopigana kishujaa, kujitolea muhanga maisha yao kwa ajili ya uhuru, mamlaka na uadilifu wa eneo la nchi hizo. Lengo likiwa ni kuhifadhi urithi wao wa kizalendo kwa vizazi vijavyo, kuimarisha urafiki usioweza kuvunjika kwa watu wa Mongolia na Urusi. Mnamo Machi tarehe 17 mwaka 2023, ICC ilitoa hati za kukamatwa kwa Putin na kamishna wa rais wa Urusi wa haki za watoto Maria Lvova-Belova kwa madai ya kuhusika katika uhalifu wa kivita unaojumuisha uhamishaji haramu wa watu pamoja na watoto na uhamisho wao haramu kwenda Urusi. Naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama Dmitry Medvedev alisema maafisa wa Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC wanapaswa kufikiria mara mbili kabla ya kutekeleza hati ya kukamatwa kwa rais wa Urusi Vladimir Putin. Amesema hayo wakati akizungumzia taarifa ya EU kuhusu ziara ya Putin nchini Mongolia ambayo ni ICC aliyoiandika kwenye chaneli yake ya Telegram.
Kutoka Mongolia na sasa ni kusini mwa bara la Afrika, ambapo shirika la kuchunguza maendeleo ya vijana barani Afrika lenye makao yake mjini Johannesburg nchini Afrika Kusini limefanya utafiti juu ya sababu zinazofanya vijana wenye umri wa miaka kuanzia 15 hadi 30 barani Afrika kutaka kwenda ughaibuni kwa lengo la kutafuta ajira. Utafiti huo umefanywa kwa mataifa 16 ya Afrika ikiwemo Tanzania na kubaini kuwa rushwa ni moja ya sababu zinazowalazimu vijana wengi kuhama na kwenda nje kwa ajili ya kutafuta ajira. Joseph Gervasi anatujuza kwa mapana zaidi.
Utafiti huo ulichunguza vijana zaidi ya 5,604 wenye umri kati ya miaka 18 na 24 katika mataifa ya Botswana, Cameroon, Chad, Jamhuri ya Kongo, Ivory Coast, Ethiopia, Gabon, Ghana, Kenya, Malawi, Namibia, Nigeria, Rwanda, Afrika Kusini, Tanzania na Zambia. Kwa mujibu wa utafiti huo, asilimia 60 ya vijana wa Afrika wanataka kuondoka katika nchi zao kwa sababu rushwa imekuwa ikinyima nafasi ya upatikanaji wa ajira, hasa kwa vijana ambao wengi hali zao ni za kawaida, ikiwa ni pamoja na ufisadi. Katika kutaka kufahamu kwa kina juu ya nafasi ya rushwa katika kupelekea vijana wengi Afrika kutaka kwenda nje kutafuta ajira, nimefanya mazungumzo na Marcos Ilbani ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa Tanzania, haya yalikuwa majibu yake.
Kutokana na rushwa, usimamizi mbovu na wakati mwingine hata kuto kujitambua, fursa ambazo zingeliwezekana kutengenezwa na kutumika katika Afrika hazionekani, na zaidi zinaonekana zilizo katika mabara mengine ya kidunia. Lakini cha pili ni hata pale unapoigundua hiyo fursa, namna vyombo, miongozo, uongozi na hata usimamizi utakavyokuruhusu kuitumia hiyo fursa kujiletea maendeleo, panaingia rushwa. Na wakati mwingine hata matokeo yanapoanza kuonekana ya fursa uliyoitumia na rasilimali ulivyozitumia kujiletea maendeleo, tena inakuja hapo rushwa. Mwisho wa siku vijana wanakata tamaa, wanaona ni afadhali kwenda katika maeneo mengine ambako mizingio, miongozo na mazingira yanawapa fursa ya kupambana kujitafutia maendeleo.
Imeelezwa kuwa vijana wengi wa Afrika wanatafuta kuhamia maeneo ya Amerika ya Kaskazini, Ulaya Magharibi, ikiwa ni pamoja na Uingereza, Ufaransa, Ujerumani na Hispania. Licha ya kuwa nchini Tanzania hali ya wimbi la vijana kutafuta nafasi katika mataifa mengine si kubwa sana, lakini Marcos Albani anaona bado kuna haja ya serikali kujikita zaidi katika mapambano dhidi ya rushwa ili kuondoa changamoto hii kwa vijana.
Pamoja na juhudi kubwa zinazofanyika kusimamia matumizi ya rasilimali za umma, pamoja na juhudi kubwa katika mipango ya kuongeza ukuaji wa uchumi na kupunguza umaskini, pamoja na juhudi kubwa zinazoonekana katika kuhakikisha wananchi wanashirikishwa katika hatua mbalimbali za ukuaji wa uchumi na matumizi ya rasilimali, serikali ya Tanzania inahitaji kuongeza nguvu zaidi katika kudhibiti matumizi mabaya ya rasilimali, usimamizi wa rushwa, lakini pia kupambana na wala rushwa wenyewe.
Kila kukicha, dunia huibua visa na tetesi. Kazi yetu ni kuzifukuzia na kubaini ukweli wa mambo. Hatutokuacha katika shaka, maana tunajua unachokihitaji. Sura ya Dunia Jioni itakupakulia kweli za mambo yanayojiri katika ulimwengu. Sura ya Dunia Jioni, ujue ulimwengu wako.
Na tuhitimishe sehemu ya kwanza ya wasaa huu kutoka huko jijini Dodoma. Sekta ya nishati inatajwa kama muhimili mkuu wa uchumi wa mataifa mengi ulimwenguni kutokana na sekta nyingi kutegemea nishati hiyo. Hata hivyo, nchini Tanzania serikali imesema kuwa licha ya umuhimu wa sekta hiyo, inawatazama kwa huruma wale wanaoathirika na athari zinazotokana na hitilafu inayoletelezwa na nishati hiyo. Mwanahabari wetu Denis Samora ana undani wa taarifa hiyo.
Ni huduma yenye kuhitajika na wengi kutokana na utegemezi katika shughuli mbalimbali za kiuchumi katika kila taifa la ulimwengu. Licha ya kuwa huduma hii inatajwa kama moja ya vichochezi vya uchumi, lakini athari zitokanazo na huduma hii zimeacha majonzi kwa baadhi ya raia baada ya kupoteza mali na hata kupoteza ndugu wanaowajali. Kutokana na kadhia hiyo, katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikaibuka hoja ya fidia kwa wale wanaokumbwa na athari zitokanazo na umeme. Akiuliza swali, mbunge wa viti maalum Anatropia Luhikila amehoji juu ya utaratibu wa serikali katika utolewaji wa fidia kwa raia wanaopata majanga yanayosababishwa na hitilafu ya umeme.
Na changamoto ya kukatika kwa umeme imekuwa ikipelekea kuharibika kwa vifaa na kuungua kwa nyumba za watu. Natoa mfano, kuna mwananchi wa wilaya ya Kyerwa anaitwa Ramson Gresham, ni mwalimu wa shule ya msingi Mkombozi. Adha ya kukatika kwa umeme imesababisha kuungua kwa nyumba yake. Nataka kauli ya serikali, watu wanaopata adha ya kukatika kwa umeme kama hii wanapewa fidia na
Akijibu swali hilo, naibu waziri wa nishati Judith Kapinga ametoa ufafanuzi kuhusu utaratibu unaotumiwa na serikali kuwalipa fidia watu wanaoathiriwa na majanga yanayotokana na hitilafu za umeme. Kapinga amesema serikali kupitia taasisi zilizopo chini ya mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA hufanya uchunguzi wa tukio husika ili kujiridhisha kabla ya kutoa fidia na kuwataka wananchi kuchukua tahadhari dhidi ya majanga ya umeme.
Wahanga wote ambao wanapata madhara yanayosababishwa na itilafu za kiumeme, utaratibu ni kwamba EWURA wanashughulikia kupitia taasisi zake. Moja, kujiridhisha kama madhara hayo yanatokana na mifumo ya taasisi zetu, na baada ya hapo kama inafanyika hivyo, basi kuna taratibu za mwananchi kupatiwa fidia.
Katika hatua nyingine, Nao baadhi ya wananchi wamekuwa na mtazamo tofauti kuhusu athari wanazokumbana nazo mara baada ya kukatika kwa umeme, na kuongeza kuwa kwa kiasi kikubwa wamekuwa wakipata hasara katika shughuli ambazo wamekuwa wakizifanya.
Ni bora kwa serikali kutoa fidia kwa sababu vitu vinavyoharibika ni vingi. Kuangalia na kwa mfano ametoa, kuna mwanga mmoja ameunguliwa na nyumba. Sasa alipataje hela namna ya kujenga mpaka kakamilisha? Ni kazi ngumu sana aliyoifanya. Sasa inawezekana pia uwezo tena wa kujenga hana.
Kwa sasa Tanzania imeanza kuvuna umeme kutoka katika bwawa kubwa la kufulia umeme la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo zaidi ya megawati 2115 zikitarajiwa kuvunwa kutoka katika bwawa hilo, hali inayofanya Tanzania kuwa miongoni mwa mataifa machache ya bara la Afrika lenye uhakika wa nishati ya umeme.
Taarifa hiyo inatupa nafasi ya kuweka nukta katika sehemu ya kwanza ya Sura ya Dunia Jioni, ya Dunia Jioni, ya Dunia Jioni, ya Dunia.